Sijawahi, lakini nimeona nikupe kwa ajili ya shukrani yangu ya msaada wako.
Usijali, siku na mimi nikiwa nahitaji msaada nitakwambia. Nikutakie siku njema. Kwa heri.
Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mapro Movies, asante na karibu sana kuendelea kutazama series yetu pendwa kabisa ya Siri ya Huba kupitia hapa ndani ya Mapro Movies. Nikusihi tu kwa wewe ambaye bado haujaungana nasi, basi cha kufanya ni kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa on time kupokea taarifa tunavyo upload episode mpya ama series mpya kupitia channel yetu pendwa ya Mapro Movies. Hii ni Siri ya Huba, twende pamoja kutazama kipi kimejiri na kipi kinaendelea katika episode hii. Karibu sana, endelea kuwa nasi. Tunaona RK tayari ameshakuwa anajivuta taratibu sana kwa Benli ili aweze kumpasukia ukweli ambao amekuwa akimficha kwa muda mrefu sana kuhusiana na Irene, lakini kama unafahamu kwamba Benli ameshaanza kuhisi jambo, na ndio maana kuna muda aliwahi kumwambia kwamba sawa, endelea kunificha, lakini endapo nitakuja kugundua kama Irene huyo ni huyu, basi nafikiri nitachukua maamuzi magumu ambayo hukuwahi kuwaza kufikiria. Sasa kutokana na maneno ya Benli, RK akaona isiwe kesi, ngoja nijivute ili niweze kwenda kumpa ukweli wa kipi ambacho kinaendelea kati yangu na Irene. RK anakaa kwenye kochi kisha anamuita Benli. Benli, unajua nimeamua nije hapa kwa sasa, nije kuzungumza na wewe. Benli akiwa anaonekana anacheza game bila kumwangalia RK, anamwambia sawa, endelea na kusikiliza. RK anamwambia kwanza, kabla ya yote natanguliza samahani sana kwa kile ambacho nitakwenda kukieleza. Kiukweli muda mrefu sana nimekuwa nikikuficha kile ambacho kinaendelea kuhusiana mimi pamoja na Irene, lakini leo hii nimeamua nikwambie ukweli ili isije ikawa sintofahamu. Kiukweli Irene niliyokuwa namzungumzia ni yule Irene ambaye alikuwa anakuja hapa. Benli baada ya kuambiwa hivyo anastuka kidogo, kisha anasema ama kweli wahenga walishasema kikulacho kinguoni mwako. Ehe, kwa hiyo RK anamwambia nisamehe sana Benli kwa sababu yote kwa yote iliyosababisha ni wewe, baada ya kuniambia niende nikamfuatilie Jack. Sasa baada ya kumfuatilia Jack, basi na Jack naye aliniambia niweze kwenda kwa Irene ili nikamilishe basi mpango wake, pengine utatiki. Sasa baada ya kufanya hivyo, nikajikuta Irene amekubali kile ambacho nilichomueleza mimi, jambo ambalo sikutarajia kabisa. So naomba unisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea. Benli ananyanyuka na kuondoka zake. Kwa upande wa daktari huku amemfuata daktari mwenzake na kumuuliza kile ambacho kimejiri. Tukumbuke kwamba huyu daktari tayari alishaongea na Irene ambaye alimwongopea kwamba ujauzito ule ni wake na jamaa anajifahamu kwamba ana matatizo fulani ya kiafya. Sasa itakuwaje? Ikabidi amfuate daktari mwenzake ambaye anahusika na kitengo cha masuala ya uzazi na kisha kumkabidhi Irene ili aweze kumpima, lakini wakati huo bila kufahamu kwamba Benson alishaenda kuongea naye daktari huyu na kumwambia kwamba endapo daktari mwenzake atakuja kuhitaji kipimo hiko, basi ahakikishe kwamba anamwambia ujauzito ni wa kwake. Sasa hapo tunaona daktari ameshamfuata daktari mwenzake huku akimuuliza kipi kimejiri kwa Irene kuhusiana na ule ujauzito. Daktari mwenzake kwa sababu tayari alishapangwa na kila kitu kimeenda sawa, anamwambia kwamba ujauzito ule ni wa kwako kabisa. Jamaa anashangaa sana Na kumwambia, hivi umesahau kwamba nilipata ajali? Imekuwaje tena niweze kuwa na uwezo huo wa kumpa ujauzito mwanadada Irene? Daktari mwenzake bila ajizi anamwambia, inawezekana lile tatizo limetoweka kabisa na ndio maana yametokea yote hayo. Anamwambia, una uhakika umepima vizuri kabisa kwa umakini? Anamwambia, niamini, nimepima kwa umakini mkubwa sana na ndio hivyo majibu yanaonyesha kwamba ujauzito wa Irene ni wako kwa 100%. Daktari anashikwa na bumbuazi huku akishindwa kufahamu nini cha kufanya, lakini anaamini kile ambacho daktari mwenzake amemweleza kwamba inawezekana pengine tatizo alilokuwa nalo kwa muda mrefu sasa limekwisha na ndio maana yote haya yanatokea. Anashukuru sana na kumwambia daktari mwenzake, asante sana, nashukuru sana rafiki yangu kwa msaada wako. Kiukweli nafikiri hii inakwenda kufungua ukurasa mpya kabisa matumaini katika maisha yangu. Sikuwahi kuwaza tena kama nitakuja kuitwa baba. Sikuwahi kuwaza tena kama nitakuja kuona heshima kubwa katika jamii. Safi sana, nashukuru sana kwa msaada wako. Nafikiri sasa ni mwendo wa kujiandaa na viwalo vya mtoto ajaye, lakini pia ni muda wa kuanza kujiandaa kuitwa baba. Anamshukuru daktari mwenzake na kisha daktari huyo anamwambia, usijali bwana, unajua kila kitu kinapangwa. Inawezekana ajali ile ilikuwa ni mipango tu ya Mungu, lakini ameamua kukuweka katika hali nzuri ya kiafya kwa sasa. Kazi njema. Tunamwona baada ya daktari yule kumpatia majibu, daktari mwenzake tayari amekuja kukutana na Benson huku akiwa anafurahi sana kutokana na kazi waliopeana, huku Benson akimshukuru sana daktari na kumwambia kwamba umefanya kazi nzuri sana, kazi kubwa, unastahili pongezi na mshahara mnono. Kiukweli kiasi hiki kikusaidia katika mambo mengine, kwa sababu kazi uliyoifanya imenifurahisha sana. Daktari anamwambia usijali, nimefanya yote haya kwa sababu pia hata yeye alishawahi kunifanyia jambo ambalo liliniumiza sana, na ndio maana nikaona na mimi nimfanyie hivyo. Kwa hiyo acha tukimlambe. Benson anamwambia, oh, alikufanyia jambo gani? Jamaa anamwambia, aliwahi kumfuatilia sana mke wangu na kutaka ampatie mtoto, jambo ambalo mke wangu aliniambia kinaga ubaga, na hivyo mimi sikuwahi kumwambia kabisa kama nafahamu, na yeye anahisi kwamba sifahamu, lakini nilifahamu, na isitoshe kwamba yule ni mtu wangu wa karibu, lakini amediriki kumfuata mke wangu. Kwa hiyo kitu ambacho kiliniumiza na nikakiweka moyoni, nikaamini kwamba ipo siku tu ataingia katika 18 zangu na niweze kuyalipa yale ambayo amenitendea. Kwa hiyo baada ya kuniletea kazi hii, nafikiri ndio maana ikawa na urahisi zaidi wa kuweza mimi kuifanya kwa uzuri kabisa. Wanafurahi na kisha wanagonga chas, na kisha Benson anamwambia basi sawa, acha mimi niende, nafikiri tutazungumza baadaye. Daktari anamwambia sawa, nashukuru sana na asante sana, Mungu akubariki. Benson ananyanyuka huku akiwa anamwacha daktari yule akiwa anaendelea na kupata mvinyo ambao amekuwa akipata hapa ambako walikutana na Benson katika mazungumzo yao ya siri ya kuhakikisha kwamba wanavuruga kabisa uhusiano wa daktari na mkewe pamoja na Irene.